Ningependa tuzamie hili neno ambalo ni amri za Yahweh kuandikwa katika mbao mbili, katika mbao mbili za mawe. Ningependa tusomewe kitabu cha Kumbukumbu la Torati 4:12 mpaka 13. Kumbukumbu la Torati 4:12 hadi 13.
Kumbukumbu la Torati 4:12 na 13 ikasema,
Naam.
Yahweh akasema, nanyi kutoka kati ya moto mkasikia sauti ya maneno, lakini hamkuona umbo lolote, sauti tu.
Kweli kabisa ni Yahweh wakati alitokea wana wa Israeli pale mlima Sinai. Hapo inaelezewa ya kwamba walisikia sauti lakini hawakuona chochote. Wakati huo ni wakati Yahweh alipokuwa anampatia Mose sheria 10 zake. Umefika mstari wa 13.
Mstari wa 13 ikasema, akawahubiri agano lake alilowaamuru kulitenda, yani zile amri 10, akaziandika juu ya mbao mbili za mawe.
Kwa kweli huyo ni Mose anawaelezea wana wa Israeli vile Yahweh alipowatokezea, na kwa hivyo Yahweh alipowapatia ile amri, zile amri 10, alipata kuelekeza wapate kufuata hizo amri zake 10. Tena katika kitabu hicho hicho 5:22, ningependa utusomee Kumbukumbu la Torati 5 mstari wa 22. Tuone kama hizi sheria zilikuwa zimekamilika.
Haya ndiyo maneno ambayo Yahweh aliwaambia mkutano wenu wote mlimani kwa sauti kuu toka kati ya moto na mawingu na giza kuu, wala hakuongeza neno. Akayaandika juu ya mbao mbili ya mawe za mawe akanipa.
Kwa kweli hao wana wa Israeli Yahweh aliwatokezea na walistaajabu sana jinsi alivyowatokezea, kwa maana tumesikia hapo ya kwamba aliwatokezea akiwa ndani ya wingu na akiwa ndani ya moto. Na tena ikasema ya kwamba hakuongeza kitu chochote, hakuongeza zile amri 10 kitu chochote. Kwa hivyo walikujiwa na hizo amri 10 za Yahweh zikiwa vile vile Yahweh alivyopeana. Kwa hivyo ningependa tena tusomewe katika Kutoka 22, Kutoka 24:12.
Kutoka 24 mstari wa 12
Naam.
ikasema, Yahweh akamwambia Musa, njoo huku juu kwangu mlimani, uwe huku, nami nitakupa mbao za mawe na lile sheria na hiyo amri niliyoiandika ili uwafundishe.
Yahweh anamuita Mose juu ya mlima aendee hizo mbao mbili alizoandika zile amri 10. Na ndipo Mose alipanda juu ya mlima aiendee hiyo amri Yahweh aliyekuwa ameziandika kwa mkono wake. Kwa hivyo wana wa Israeli hawakuwa na amri kabla ya siku Yahweh alipomuita Mose juu ya mlima. Hawakuwa wanatawaliwa na amri ya Yahweh, walikuwa hawana amri nyakati hizo. Lakini Yahweh akaona ni vizuri awapatie amri ili ziweze kuwaongoza kwa safari walio Wakienda, kwa maana hiyo safari ilikuwa safari ndefu zaidi. Kwa hivyo ningependa tena utusomee Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 5, 10 mstari wa 5, tuone Mose alipopewa hizo amri aliziweka wapi. Kumbukumbu la Torati ni 10 mstari wa 5.
Kumbukumbu la Torati 10 mstari wa 5.
Naam.
Neno la Yahweh linasema 10 mstari wa 5 ikasema, basi nikageuka nikashuka kutoka mlimani, nikazitia mbao ndani ya sanduku nililolifanya, nazo zimo humo kama alivyoniamuru Yahweh.
Naam. Ni kweli kabisa. Hapo tunaona ya kwamba Musa ashaenda juu ya mlima na akapewa hizo amri 10. Sasa anateremka, na anapoteremka anaziweka mahali pake, mahali penye Yahweh alikuwa amemwamuru aziweke. Kwa hivyo hata mahali atakapoiweka hiyo amri, Yahweh alikuwa amemwelekeza Musa, na Musa hakukaidi, alifanya jinsi Yahweh alivyomwamuru, akaziweka mahali ambapo alikuwa ametengeneza kwayo. Ningependa tena tusomewe katika Yakobo 2:10, 2 mstari wa 10 hadi 11. Yakobo 2 mstari wa 10 hadi 11.
Yakobo 2, James
2:10 hadi 11, tuone dhambi imeelezwa ni kuiasi nini. Dhambi imeelezwa katika hiyo Yakobo ni kuiasi nini.
Maana mtu awa yote atakayeshika sheria yote ila akajikwaa katika neno lolote, amekosa juu ya yote.
Kwa kweli mtu akishika sheria zote lakini aweze kukosea moja tu, amekosea zote. Kwa hivyo amri hizo 10 zimeambatana zote, hakuna iliyokuu kuliko ingine. Kwa maana ndipo Yakobo anasema ya kwamba ukikosea moja umekosea yote. Kwa hivyo amri hizi za 10 za Yahweh zimeambatana, ziko sawa. Ndipo Yakobo anasema ukikosea moja umekosea zote. Tena ningependa tuone katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, tuone naye Yohane anatuambia nini. Kwa vile Yakobo ashatuambia ya kwamba ukikosea moja tu wewe umekosa yote. Katika Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4, ningependa tusomewe tusikie Yohana naye anatufahamishaje.
Yohana wa kwanza 3 mstari wa 4.
Naam.
Kila atendaye dhambi afanya uasi.
Kwa kweli kabisa, mtu yeyote anapotenda dhambi yeye anaasi, na kuasi ni kuasi sheria ya Yahweh aliyempa Mose, na sheria ya Yahweh ndiyo ilifanya wana wa Israeli wafike katika nchi yenye Yahweh alikuwa amewaahidi. Kwa hivyo pasipo hiyo amri ya Yahweh wana wa Israeli hawangefika katika nchi Yahweh aliyoahidi atawapa, nchi iliyokuwa inaitwa nchi ya Palestina. Kwa hivyo tumesikia Yakobo hapo akisema ukiteleza kwa moja tu hizo 10 umeteleza zote. Tena naye huyu Yohane anatuambia hivi, kuasi ni kuasi kwa kutenda dhambi umeasi. Kwa hivyo usipofuata maagizo ya sheria hizi 10 za Yahweh, wewe utahesabika kuwa wewe ni mwenye dhambi. Lakini unapotimiza hii sheria za Yahweh, kwa kweli utahesabika kuwa wewe huna hatia na utaweza kufika mahala ambapo Yahweh ameweka kwa watu wake wakati utakapotimia wa kuharibu dunia. Kwa hivyo ningependa tena tupate kusomewa katika Warumi 7 mstari wa 12. Warumi 7 mstari wa 12. Tusikie naye Paulo anawaelekeza vipi hawa Warumi, na tena tupate kuona ni nini sifa hasa ya amri 10.
Basi torati ni takatifu na lile amri ni takatifu na ya haki na njema.
Torati ni takatifu na amri tena ni njema kabisa. Hizo vitu vyote viwili, torati na amri, hazina tofauti, zote zinaandamana. Jinsi Yakobo alivyotueleza pale mwanzo ya kwamba ukikosea kwa moja tu umeharibu yote. Kwa hivyo hata hapa amri na torati zinaandamana. Kwa hivyo zote zimekusanyika pamoja zikawa amri 10. Na tena katika Nehemia 9 mstari wa 13, ningependa tusomee tusikie naye Nehemia atuelekeza vipi. Nehemia 9 mstari wa 13.
Nehemia ni 9 aya yake ya 13
Naam.
ikasema, tena ulishuka juu ya mlima Sinai, ukasema nao toka mbinguni, ukawapa hukumu za haki na sheria za kweli na amri nzuri na maagizo.
Kweli kabisa. Alishuka, alipanda juu ya mlima Sinai, yani Yahweh alishuka akawaletea amri na sheria za kufuata. Kwa hivyo hata Nehemia anakili ya kwamba hayo mambo yalitendeka. Nehemia alikuja baadaye, baada ya miaka mingi sana kutoka nyakati za Mose, lakini hayo mambo alizidi kuyaweka nguvu, kama vile katika kitabu cha Zaburi 119 mstari wa 172. Tusomewe Zaburi 119 mstari wa 172.
Zaburi 119 aya yake ya 172 likasema, ulimi wangu na uimbe ahadi yako, na maagizo yako yote ni ya haki.
Naam. Kwa kweli ulimi wangu uimbe sifa zako, kwa maana amri zako zote ni za haki. Huyo ni Daudi. Daudi ndiye aliandika kitabu cha Zaburi. Huyo ni Daudi aliandika kitabu cha Zaburi anaposema kinywa chake kitamsifu Yahweh, kwa maana sheria zake ni nzuri tu. Kwa hivyo hizo sheria mpaka wa leo za tuangazia sisi tuweze kuzifuata, kwa maana pasipo sheria za Yahweh kwa kweli tutakuja kuangamia. Jinsi Yahweh alipokuwa na sheria kule mbinguni nyakati hizo za zamani, lakini shetani akakaidi. Kwa hivyo na sisi Yahweh akona ni vizuri atuletea amri 10, kwa maana wakati Adamu na Eva walipokuwa katika bustani la Edeni, amri 10 hazikuwa zimetolewa, lakini amri 10 zinakuja kupatikana wakati wana wa Israeli walipotoka utumwani kule Misri na kupata kupewa walipofika katika jangwa la Sinai. Hapo ndipo Yahweh alinena vizuri awapatie amri za kuwaelekeza, ndipo wapate kufika katika nchi yenye aliwaahidia. Kwa hivyo baba zao wa zamani Walifuata hizo amri na hawakukosea hata moja, kwa maana jinsi Yakobo alivyosema pale kutanguliza ya kwamba ukikosea moja zote umeanguka. Kwa hivyo hizo amri ni nzuri, na ulimi wangu kama vile Daudi anavyosema utazidi kumsifu, kwa maana sheria yako na amri zako ni nzuri na ni za kumtia mtu nguvu. Na kwa hivyo mpaka wa leo hizo amri ndizo zinatuelekeza, na hizo amri twavijua vizuri kwamba ni 10, na kila mtu azijua vizuri sana. Usiwe na miungu mingine ila yeye, usimwabudu yeyote isipokuwa Yahweh. Ikumbuke siku ya Sabato, usiimbe, usizini, mheshimu baba yako na mamako, usitamani cha mwenyewe. Kwa hivyo hata kama hutamani na hata kama huibi wala wewe si muuaji, lakini unakosea kwa kuwa hupumziki siku ya Sabato, umekosea zote. Ukikosea moja tu, hata kama wewe si mwizi, utakuwa muuaji. Ukikosea moja tu, itakuwa wewe hauna budi ila kuhesabiwa wewe ni mtu aliye na dhambi. Kwa hivyo siku ya leo ningependa kila mtu ajue ya kwamba ulimwengu huu utakapomalizika, hizi sheria ndizo zitawahukumu watu. Na sijui wakati baba yetu Yahweh atakapokuja na ufalme wake apate kutoa sheria zake mbele zako, hizo sheria usomewe, lakini wewe hukuona kana kwamba zina faida kwako, ukaacha kuzifuata. Sasa sijui utasema nini wakati atakapokuwa anakuhukumu wewe, kwa maana hizo sheria ndizo Yahweh atawahukumu walimwengu nazo. Ningependa tena kusoma katika kitabu cha Warumi 7 mstari wa 14. Warumi 7 mstari wa 14. Warumi 7 mstari wa 14. Tuone sheria za Yahweh zinafananaje. Sheria za Yahweh zinafananaje? Ni Warumi 7 mstari wa 14. Inasema hivi: kwa maana twajua ya kuwa torati asili yake ni ya rohoni. Kwa kweli hapo maandiko yanatuelezea ya kwamba torati asili yake ni ya rohoni. Mbali mimi ni mtu wa mwilini, mbali mimi ni mtu wa mwilini, nimeuzwa chini ya dhambi, nimeuzwa chini ya dhambi. Maana sijui nifanyalo, kwa sababu lile nilipendalo silitendi, bali lile nilichukialo ndilo nalolitenda. Huyo ni binadamu akiwa humu duniani. Waweza kuwa hulipendi jambo fulani, lakini unajipata hilo jambo ambalo walichukia sana, wajipata ushalitenda. Kwa hivyo unapoona vitu kama hizo, ujue ya kwamba si wewe utenda hiyo dhambi, lakini ni dhambi iliyo ndani yako. Kwa maana moyoni mwako unasema sitatenda hili, lakini baadaye unajipata mwili wako ushafanya jambo ambalo hukuwa unaitazamia kuifanya. Tena ningependa kusoma katika Mathayo 5 mstari wa 18. Mathayo 5 mstari wa 18. Ningependa kusoma Mathayo 5 mstari wa 18. Mathayo 5 mstari wa 14 na 8 wasema hivi: kwa maana amin nawaambia, mpaka mbingu na nchi zitakapoondoka, yodi moja wala nukta moja ya torati haitaondoka hata yote yatimie. Kwa kweli kabisa, Wakati mwisho wa dunia utakapofika, ulimwengu huu upate kuangamizwa na Baba yetu Yahweh. Kwa kweli inasemekana hapo dhahiri shahiri ya kwamba hamna sheria yoyote itakayofutwa. Hakuna sheria yoyote itakayofutwa, hata mbingu iondoke na dunia yote iondoke, hakuna yodi hata moja itakayoondolewa kwenye sheria hizi za Yahweh, kwa maana hizo sheria ndizo kwa nguvu zake aliweza kuweka msingi wa dunia. Kwa hivyo hapo ndo maana nasema ya kwamba hata mbingu ishe na dunia ishe, hamna yodi hata moja itakayoondoka katika sheria. Kwa hivyo sheria ni kitu cha maana sana na ni msingi wa Yahweh kwa binadamu. Ndipo Yahweh anatuelekeza kwamba tukifuata sheria zake tutakuwa miongoni mwa wana, atatuita wanawake, atatuita watoto wake tukifuata sheria zake, lakini tukikaidi tutakuwa na baba yetu, na hatimaye baba huyo atakuwa ni Ibilisi, na Ibilisi yeye ni muuaji. Hamna mtu anayemuona kuwa yeye anamuogopa. Shetani alikuwa muuaji tangu mwanzo, akamuingia Abeli, akamuingia Kaini, akamuua Abeli. Tena akawaingia watu wa zamani, hata nyakati za Yasua kuna aliwaletea watu pepo zilizokuwa zikiwasumbua sana, lakini Yasua alipata kuwaponya wenye walikuwa wameingiwa na pepo hizo, kwa kuwa shetani hana rafiki, aweza kukudanganya, lakini akikushika tu yeye mahali atakapokuachilia wewe, kwa kweli utakuja kuamini yeye si rafiki yako. Jinsi alivyoomba ruhusa wakati wa Ayubu. Ayubu alikuwa mtu anayefuata sheria za Yahweh na nyakati zake akaonekana ni mtu asiye na doa lolote. Ndipo Shetani alimwonea wivu akamwendea Yahweh wakati wana wa Yahweh walikuwa wanasimama mbele za Yahweh, akamwambia, huyu Ayubu wamuona kweli yeye amekamilika? Yahweh akamwambia, hamna mtu kama huyo aliyefuata sheria zangu. Akamwambia Yahweh, Shetani akamwambia Yahweh, ni vile umempa utajiri mwingi ndiyo maana anafuata sheria zako. Sasa Yahweh akamwamuru aende amnyang'anye kila kitu, lakini asidhubutu kuchukua uhai wake. Ndipo akamwendea akamwabukiza maradhi mabaya, kisha akamchukua vitu vyake vyote, na Ayubu akawa ni maskini hohehahe. Lakini Ayubu kwa kuwa yeye alikuwa akifuata sheria za Yahweh hakutikisika, ila alisimama wima mpaka bibi yake kaja kamwambia mtukane Yahweh ndipo apate kufa, kwa maana alikuwa na utungu mwingi sana. Lakini Ayubu alisema, siwezi kufanya jambo kama hilo la upumbavu, kwa maana wakati nilipokuwa na utajiri nikifurahi, nilifurahi tu. Hata sasa wakati na uchungu, Yahweh ndiyo atajua. Na baadaye tunapata kuona katika kitabu ya kwamba alitunukiwa na vitu vingi sana maradufu kuzidi vile alizokuwa nazo. Kwa hivyo sheria ilimfanya awe amenusurika na majaribu ya shetani. Tena ningependa kusoma katika Mathayo 19 mstari wa 17. Mathayo 19 mstari wa 17.
Mathayo ni 19 mstari wake wa 17 ikasema,
Sema.
akamwambia, kwani kuniuliza habari ya wema?
Naam.
Aliye mwema ni mmoja, lakini ukitaka kuingia katika uzima zishike amri.
Ni Yeshua anamwelezea kijana alipokuja kwake, kamwambia nifanye nini nipate kumiliki huu ufalme? Yawe akaja kwa Yeshua huyo kijana akamuita mwema. Yeshua akasema, kwa nini waniita mwema? Mwema ni mmoja, lakini kama wataka kupata ufalme huu wa milele, siwajua sheria. Sheria ndicho chanzo cha uzima wa milele. Ndipo tunaona Yawe aliwapatia wana wa Israeli kwa kuwapenda, ndipo wapate kufuata hiyo sheria, na wakafanya makubwa sana kupitia hizo sheria, kwa maana waliwaangamiza wafalme wote waliokuwa wanapitia katika sehemu zao, kama wale wa Amaleki wakawapiga wakaangamiza, wakaenda mpaka ishara hizo tena amri hizo 10 ziliweza kufanya wao wavuke mto Yordani, mto ukakauka. Tena hizo amri ndizo zilifanya Yoshua walipozunguka Yeriko, kuta zote za Yeriko zikaanguka chini. Ningependa tena tusomee katika Warumi 8 mstari wa 7. Warumi 8 mstari wa 7. Tuone kama unaweza kuitunza sheria ya Yawe wakati akili mawazo yako unayo ya kimwili. Ni Warumi 8 mstari wa 7.
Warumi 8 mstari wa 7 ikasema, kwa kuwa ile nia ya mwili ni uadui juu ya Yahweh,
Naam. Naam.
kwa maana haitii sheria ya Yahweh, wala haiwezi kuitii.
Kwa kweli mwili ni adui wa sheria ya Yawe, na ndipo tunapo tizama katika Ufunuo tunapata ya kwamba hakuna mwili huu tunao, hamna mwili utakayeingia katika paradiso. Huu mwili tulionao utakuja kugeuzwa. Ndio maana hao maandiko yanasema mwili hauwezi kutekeleza, yani kufuata sheria kikamilifu. Na kwa hivyo hii mili tutanyang'anywa na tuwekwe ingine ambayo itakuwa inampendeza Yawe na kufuata yote Yawe alivyotuamuru. Katika Ufunuo 22 mstari wa 14, ningependa utusomee usikie ni ahadi gani imepewa wale ambao wanatunza amri za Yawe. Ni Ufunuo 22 mstari wa 14.
Ufunuo 22 mstari wa 14 ikasema,
Naam.
heri wazifua nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Naam. Naam. Twasikia heri ni wale wafuao nguo zao. Kufua nguo zako ni kufuata sheria, ndipo uweze kuingia kwenye mji kupitia marango yake. Kwa hivyo kuosha nguo zako ziwe nyeupe ni ufuate sheria za Yawe alizokuamuru, na hizo sheria ndizo alimpa Mose katika mlima Sinai wakati aliteremka akiwa ndani ya moto na wingu, mpaka watoto wa Israeli waliogopa sana walipoona hiyo, mpaka wakamwambia Mose, we hukuwa ukienda peke yako huko juu mnaongea na Yawe, kisha watuletea maagizo yenye Yawe amekuagiza kutetea sisi. Kwa maana Yawe ni wa kustaajabisha, ni moto.
Ni moto unaochoma, na tena ni upanga mkali sana. Kinywa chake, maneno yake ni upanga. Lakini unapotunza sheria zake atakuwa ni rafiki yako, hata akikutokezea huwezi ogopa hata kidogo. Na katika Warumi 2 mstari wa 13 ningependa utusomee tuone ni nani wataonekana kustahili mbele ya Yahweh. Tuone je, ni wale waliosikia neno au ni wanaofanya kulingana na sheria?
Kwa sababu sio wale waisikiao sheria walio wenye haki mbele za Yahweh, bali ni wale waitendao sheria watakaohesabiwa haki.
Si eti kwa maana ukisikia hiyo sheria usiimbe unasema siwezi imba, lakini wewe ukitoka hapo wewe ni mwizi. Yahweh anasema si wale ambao wanasikiza, lakini wale wanaofanyia kazi hiyo sheria. Ikikukanya usifanye hili, usifanye. Ikikukanya ikikukwambia pumzika siku ya Sabato, unafanya hivyo. Kwa maana amri 10 za Yahweh zimegawa mara mbili. Zile amri 4 za kwanza hizo ni za Yahweh, hizi zingine ni zetu, zinatuamuru sisi. Kwa maana zile za kwanza, usiwe na miungu mingine, ni mambo ya Yahweh hayo, mpaka amri ya 4 ambayo ni ukumbuke siku ya Sabato. Lakini hizi zingine ni zetu sisi, usiimbe, usizini, mambo hayo yote. Kwa maana Yahweh alituumba sisi ili tuishi kwa raha katika bustani la Edeni, lakini shetani alipoona Yahweh amekamilisha mambo yote kwa kuumba ulimwengu, akafanya kuasi, ndipo apate kutuweka tuwe ametutenganisha na Yahweh kabisa, jinsi yeye alivyoasi kule mbinguni. Kwa maana shetani alikuwa malaika kule mbinguni, alikuwa na sifa kubwa sana, lakini akajiona yeye anaweza kupita Yahweh wetu. Ndipo Yahweh akamteremsha chini, na alipoteremshwa chini, malaika wale ambao hawakuasi walilia sana kutulia sisi tunaokaa humu duniani, wakitulia wakisema shetani ameshuka kwetu, sasa tuna ghadhabu kubwa sana. Ndipo tunapoona Adamu anapoumbwa, shetani anamnyemelea mpaka anamwasi Yahweh kwa ile sheria Yahweh aliyompa, ukila tunda la katikati utakuja kufa. Lakini shetani anamjia, anamwambia Yahweh ni mdanganyifu. Anakuambia hivyo kwa maana yeye anajua utakapokula hili tunda utafunguka macho na utakuwa kama yeye. Sasa Adamu akaasi sheria za Yahweh, akala lile tunda, na baadaye alipokula kwa kweli alifunguka macho akajipata ako uchi. Kwa hivyo shetani mpaka wa leo alianza kudanganya Adamu kutoka wakati wa Adamu mpaka siku ya leo. Kazi yake anaiendelesha ya kufanya mtu, kwa maana yeye anajua wakati wake ni mfupi tu, Yahweh atakuja kumwangamiza. Sasa anataka awe na kundi kubwa sana, jinsi alipotoka kule mbinguni na theluthi tatu ya malaika akashuka nao hapa. Sasa mpaka wa leo siku hizi anajiandaa kuwachukua watu wengi wamfuate, na kwa kweli watu wengi wamezamia upande wa shetani, kwa maana wengi si wale wanaofuata sheria hizi za Yahweh. Jinsi kama sheria hiyo ya 4 ya kuitunza Sabato, ama usiwe na sanamu, usimwabudu mwingine, hiyo sheria watu wengi hawaitekelezi, lakini wanaiharibu kabisa. Na Yahweh wa mapenzi anakutaka wewe unaposikia haya mambo, ndipo akawatuma manabii wakaandika hiki kitabu. Ndio maana kikisomwa wewe nawe ufungue sikio lako upate kusikia, Unusurike katika hii shida ambayo shetani anataka uwe mmoja wa malaika zake, kwa maana najua siku yake ya kuhukumiwa ikaribu. Ningependa tumalizie katika kitabu cha Ufunuo 22 mstari wa 14. Ufunuo 22 mstari wa 14.
Ufunuo 22 aya 14 ikasema, heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake.
Naam. Huo mji unaosikia pale, huo mji hautaingia uovu wowote, ila mwenye atakuwa na kibali cha kuingia kwenye mji huo ni yule atakayekuwa msafi, amesafisha vazi lake, jinsi walio ndani la ule mji walio wasafi. Twajua Yahweh wetu ni msafi na shetani ni mchafu. Kwa hivyo huo mji utakaokuja ukishuka kutoka mbinguni utaingia wale wenye ni wasafi. Ningependa uteremke kidogo hapo chini kidogo tu nikimalizia hiyo hiyo Ufunuo 22 mstari wa 14.
Heri wazifuao nguo zao, wawe na amri kuendea huo mti wa uzima na kuingia mjini kwa milango yake. Huko nje wako mbwa na wachawi na wazinzi na wauaji na hawa waabuduo sanamu na kila mtu apendaye uongo na kuufanya.
Kweli kabisa. Naam. Naam. Hayo yote yamenenwa hapo, hayo ni ya Ibilisi. Ibilisi ndiye amemiliki hayo mambo yote, kuabudu sanamu na mambo ya kuchukiza kabisa. Sasa anatia juhudi ili wewe upate kukosa kuingia kwenye huo mji, kwa maana yeye anajua ya kwamba ako nje. Hapo ndipo tunaambiwa huko nje mbwa ndo wako huko, wachawi, wasinzi na waabuduo sanamu. Kwa hivyo ndugu zanguni, Yahweh anapokuambia kwenye amri 10 usiwe na miungu mingine, tafadhali acha, kwa maana siku ya leo tunapata kuona madhehebu nyingi hapa wanaweka msalaba. Huo msalaba ni mfano wa kitu kilichokuweko, na mifano kama hiyo Yahweh anatukataza tusifanye. Kwa hivyo kama wewe unajirudia na usiwe miongoni mwa wale watakuwa nje wenye wameitwa mbwa, jamani, usifuate hayo mambo. Na ukiona mwenye anakuelekeza ama mchungaji wako anakuelekeza na mambo kama hayo, na wewe una masikio na macho ya kusikia mambo ambayo ni ya kweli yatokayo katika kitabu hichi kitakatifu cha Yahweh, jamani, afadhali uachane na kumfuata huyo mchungaji, kwa maana anakuelekeza kuwa utakuwa nje na utakuwa mbwa. Tumesikia mbwa ndo watakuwa nje, wasinzi, wachawi na waabudu sanamu. Kwa hivyo ndugu zanguni, unaposikia si lazima uelekezwe na mtu. Wewe wajua kusoma vizuri, una kitabu, kaa chini, soma. Kama ni maandiko kama haya tunasoma, chukua kalamu na karatasi unayaandika. Unapopata nafasi kwako, chunguza maandiko, na unapochunguza maandiko hata utakuwa na ujasiri wa kwenda kwa mchungaji huo wako na kumwambia, bona watuelekeza hivi na mahali fulani pasema hivi. Basi hapo ndipo utajua ya kwamba yeye ni wa ukweli ama ni wa uongo, kwa vile maandiko utatoa na mtasoma pamoja naye, naye atageuka, na kama hatageuka na kukili hayo maandiko ni ya kweli, ujue ya kwamba anakuelekeza nje ya huo mji. Na mji ule tumesikia wenye wataingia kule ni wenye wamesafisha nguo zao, na kusafisha nguo zako ni kufuata amri za Yahweh. Kwa hivyo ndugu zanguni, tumeona ya kwamba amri za Yahweh kuandikwa katika mbao mbili za mawe zilikuwa ni za faida kwetu tukizifuata mpaka mwisho wa dahari. Ndugu zangu, nitamwacha na hayo, na yeye mapenzi aweze kuwa nanyi na awafungue masikio na awafungue macho tena, mpate kuangaziwa na utukufu wake, msije kupotea, kwa maana wengi ni wale watakaopotea, lakini wachache ni wale watakaookolewa, kama nyakati za Lutu na nyakati za Nuhu. Hivyo hivyo nyakati hizi tulizo nazo ni siku za hatari sana. Haujui wakati tarubeta itakapolia, yawezalia hata saa hii. Ndiyo maana Yahweh alituficha, hamna mtu yeyote yuajua wakati Yeshua atakapokuja, kwa maana anataka wewe uwe umejirekebisha. Haya maandiko ni hospitali. Unaposoma haya maandiko kwa hivyo ni vizuri unapoyasikia uyafuate jinsi yalivyo pasipo kuelekezwa na mtu kivingine, kwa maana umepewa akili na ukatofautishwa na mnyama asiye na akili. Sasa ni vizuri unapoyasikia Yahweh naye akufanye akugeuze, kwa maana Yahweh asipopenda huwezi kuja karibu naye. Kwa hivyo ndugu zanguni, mpaka wakati mwingine, Yahweh wetu azidi kumbariki na awafungue macho na akili zenu, ndipo mpate kufahamu maandiko yake. Yahweh wa mapenzi azidi kuwa nanyi mpaka nyakati zingine, akitaka tutakutana hapa hapa. Asanteni.
Kazi ya siku